Ya serikali, kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa juu ya jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka ili hatimaye wahusika wote waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, pamoja na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Na nataka niwahakikishie kwanza, Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa na ameumizwa sana sana kabisa na tukio hili, pamoja na serikali nzima tumesikitishwa sana na kusononeshwa na kuhuzunishwa. Ni jambo ambalo kwa kweli halikupaswa kutokea, hasa katika nchi yetu ambayo kwa miaka yote tumekuwa tukijivunia juu ya usalama na amani katika nchi hii na mfano bora katika kulinganisha na nchi nyingine zinazotuzunguka kama duniani. Kwa hiyo jambo hili nihakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa